Kupiga koti la suti, zamani ndio tulikuwa najua wachungaji wanavaa koti la suti na tai, lakini sasa hivi mpaka mganga anapiga koti la suti na nini na tai, ananyuka tai vizuri, amepiga na pasi. Kuna mganga mmoja nimeona ana gari kali, kitambi kimedondoka kwenye steeringi wa gari. Kwa hiyo mtu kuvaa tai haina maana kwamba ameokoka. Usivutiwe na mtu kwa sababu anapendeza, usivutiwe na mtu kwa sababu ananena kwa lugha, usivutiwe na mtu kwa sababu anakutumia vivocha. Kuchagua kwa sababu unapewa kitu ni kukosea. Na nielewa vizuri eh? Ni kukosea. Tunapotaka kutafuta mtu atakayetusaidia ama tunapochagua mtu wa kuyalinda maisha yetu, huwa tunakuwa makini mno, hatudanganyiki na vitu vidogo vidogo vinavyokuja. Yuda alidanganyika na pesa, akajikuta ameingia upande usio sahihi.